Naam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV. Nitumie nafasi hii kukualika katika Mshikemshike Viwanjani ni kufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo, na utakuwa nami Akida Kilango kwa takriban dakika 30. Na moja kwa moja tukianza kutazama Mshikemshike Viwanjani siku ya leo, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inataraji kuendelea kesho katika dimba la Uhuru, Wanakino Boys KMC wakiwaalika Walima Zabibu Dodoma Jiji FC. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa KMC FC Abdihamid Moalin amesema wamefanya maandalizi mazuri kuelekea mchezo huo, huku lengo lake kubwa likiwa ni kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani.
Dodoma is a good club, a good team. They're in a good
Dodoma ni klabu nzuri yenye timu nzuri na kiukweli wapo katika kiwango bora kwa sasa. Tuliwaona katika mchezo wa mwisho.
Of course, it's going to be a difficult game.
Kwa kweli itakuwa mechi ngumu.
It's going to be, I think, similar game to the one we played in Lindi against Namungo.
Nafikiri utakuwa mchezo mgumu kama ule wa Lindi dhidi ya Namungo kwenye upande wa kiufundi. Tunahisi utakuwa mchezo wa aina hiyo, lakini utaamuliwa kwa mapambano, juhudi na nani atakuwa na hitaji zaidi ya alama tatu.
We kind of anticipate that kind of game. So it's going to come down to fight, spirit, to who wants the 3 points more.
Na waamini wachezaji wangu wapo imara sana kifikra na kimwili.
I trust my players, a very strong group mentally and physically.
Hivyo ninajiamini na tupo tayari kwa mchezo.
So I'm very confident and we're ready for that game.
Wachezaji wa kwanza, kitu wa kwanza wanapenda mechi kama hizo enye watu mechi almost iko same juu kama timu inacheza ikipatana na timu inacheza, hiyo mechi inakuwa enjoyable kwa mafans and kwa kila mtu mwenye ana watch hiyo game, hadi sisi wenye wachezaji tuna enjoy kucheza mechi kama hiyo, inakuwa mechi 50-50, but inshallah na hiyo concentration na venye tumefanya kazi, hopes ziko very juu.
Kwa upande wa Dodoma Jiji FC wamejipanga kufanya vizuri dhidi ya KMC licha ya kuamini mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na ubora walionao wapinzani wao kwa sasa.
Ndani mzuri na ugumu utakuja kwa sababu tunashabiana vitu vingi, hata staili yetu ya kucheza na wao inaendana, lakini pia hata falsafa za walimu wenyewe wanaamini vijana na sisi tunaamini vijana. Kwa hiyo tunatarajia kwenda kukutana na mechi ya ushindani tofauti na mechi ambazo tuzikutana nazo nyingine. Kwa hiyo ni timu nzuri, pia ina mwalimu mzuri ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo hata na sisi tupo pia kwenye kiwango kizuri sana, na ndio maana unakuta wao wako juu, sisi tuko hapa, na hata sisi kama tukipata matokeo tunaweza kufika katika nafasi yao.
Tunajua kwa upande wetu kwamba tunaenda kukutana na mchezo mgumu dhidi ya KMC, kwa sababu ukiangalia wenzetu kwenye michezo ya nyuma wametoka kufanya vizuri na sisi pia tumetoka kufanya vizuri. Kwa hiyo na imani sisi tuko vizuri na wao pia wako vizuri. Kwa hiyo kesho utakuwa mchezo mzuri sana na ni mgumu pia, kwa sababu sisi tunatamani kushinda ili tuweze kukaa sehemu nzuri. Wao pia wanatamani kushinda waendelee pia kukaa sehemu nzuri. Kwa hiyo na imani kwa alijipanga vizuri basi ataondoka na matokeo. Pia nipende kutumia fursa hii kualika tena mashabiki wetu waje tena kwenye mchezo wetu wa kesho, kwa sababu mechi iliyopita tuliwaona walikuja, walitusapoti kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tena na mchezo huu waje watusapoti ili tuweze kupata matokeo na tuweze kukaa sehemu nzuri pia.
Ofisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku ameomba mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa kesho ili kuongeza hamasa kwa wachezaji waweze kujituma na kupata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji.
Michezo yetu ambayo imepita tumeweza kupata matokeo, na unajua kipindi ambacho timu inapata matokeo ndio kipindi ambacho mashabiki wanatakiwa wajiattach na timu yao. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa mashabiki wa mpira wa Kinondoni pamoja na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla, kesho KMC watoto wa mjini tutakuwa katika dimba letu la nyumbani, dimba la Uhuru. Sasa cha kuwaahidi, wanatakiwa waje uwanjani kuja kuangalia mpira mzuri. Kuhusu mpira mzuri, bila shaka kwa wale ambao wameangalia mechi ambazo zimepita waliona namna ambavyo timu inacheza. Kwa hiyo kesho mapema saa 10 game pale Uhuru, watu wanatakiwa waje. Na uzuri kiingilio ni rafiki, 5,000 kwa VIP, lakini 3,000 kwa mzunguko. Kwa mashabiki wanatakiwa waje wengi. Tunaamini sisi kuwa na washabiki ndani ya uwanja ina maana kubwa sana, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12 kwa timu. Kwa hiyo mayo yao nje ya uwanja yatakuwa ni boost kubwa sana kwa wachezaji ndani ya uwanja. Tunajiona kwenye timu nne za juu, kwa sababu ukiangalia timu ambazo zinaongoza ligi na sisi tofauti yake ni alama 3, lakini timu ambayo iko nafasi ya 3 na KMC tofauti ni alama 1. Kwa kuna uwezekano wa sisi kufanya kitu na kushindana, Msimu huu, na nina imani kwamba kuna kitu tunakwenda kukifanya na huenda KMC ndio ikawa surprise package kwenye ligi kuu.
Timu ya Kagera Sugar nayo kesho itakuwa dimbani Kaitaba mjini Bukoba ikicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Makocha wa timu zote wamezungumzia maandalizi ya timu zao, kila mmoja akiamini atavuna alama tatu kwenye mchezo huo.
Tumefanya maandalizi, tumejiandaa baada ya kucheza mechi yetu ya nyumbani, tukatoa suluhu na Tabora. Kwa hiyo tukaendelea tukaangalia mapungufu ambayo tumekuwa nayo ya kutokupata goli. Tulicheza mechi nzuri, lakini sasa tunaenda kwenye mechi nyingine tofauti. Kwa hiyo mechi hii ambayo tunaenda kuicheza hatuwezi kusema kwamba watakuwa kama wale ambao tumecheza nao. Najua ni timu tofauti na mara nyingi wamekuwa wakitusumbua sana wakati tukikutana Kaitaba. Kwa hiyo tuna imani kwamba utakuwa mchezo mgumu kwanza.
Kuhusu mechi ya kesho tumejiandaa, tunataka tuzidishe kwenye ule uchezaji ambao tulicheza mechi ya juzi ili tufanye nini, tuwape matokeo mashabiki wetu.
Tumejiandaa vizuri, tunaiheshimu Kagera Sugar, tunajua nakutana na timu nzuri, timu ambayo imefanya usajili mzuri, lakini yote kwa yote tunaingia uwanjani kupambana kutafuta matokeo, hakuna kingine. Hali za wachezaji kwa ujumla, kufanya training ya mwisho leo asubuhi, hali za wachezaji kwa ujumla endelea vizuri.
Sisi kama timu tumejipanga vizuri, tunashukuru tumefika salama kwenye kituo, sehemu ambayo tunacheza mechi, tumetrain vizuri siku zote. Maandalizi yetu kiakili na kimwili ni mazuri kuelekea mchezo huu, na tukijua tupo nafasi gani na tunahitaji nini. Kwa tupo tayari, tumejipanga kumshinda mshindani wetu ili tusogee juu.
Kikosi cha Yanga kimeendelea kujiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo itakayopigwa Novemba 5 dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema mchezo huo utakuwa mzuri kutokana na ubora wa timu zote mbili pamoja na uwanja utakaowakutanisha siku hiyo, lakini atahakikisha anapata ushindi katika mchezo huo.
We play against a very good team.
Tunacheza dhidi ya timu nzuri sana yenye uzoefu na ni kwenye uwanja mzuri na hali itakuwa nzuri.
Experience and nice pitch, nice stadium. The atmosphere will be great, and we will try to do our best to get the 3 points.
Hivyo tutajaribu kadri ya uwezo wetu ili kupata alama tatu. Lakini tunawaheshimu sana wapinzani wetu na tunajua ni kipi tunapaswa kufanya ili kushinda mechi.
But we respect the opponent. We know what we need to do to try to win the game.
Nafikiri unajua ndani ya uwanja ni historia nyingine na tulicheza nao mwanzo.
But and after, inside the pitch is another history.
Hilo limeshapita na ilikuwa mwanzo wa msimu.
What we play before is history.
Na pia ilikuwa kwenye uwanja mbaya kwa timu zote kucheza aina ya soka tunalopenda, hasa sisi na timu nyingine pia.
Was a starting season, was a bad pitch for both teams. We cannot play the kind of football we like to play, us and the other team as well.
Nafikiri mchezo ujao utakuwa mzuri sana kuutazama na kufurahia kwa timu zote mbili na taifa kiujumla.
And I hope the next game on Sunday will be a very, very nice game to see, to enjoy, and for both teams and even for all the nation.
Kila mtu anayejiandaa vizuri katika mchezo huo ndio huwa anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuweza kuyapokea yale mwalimu kwa 100% na sisi kuweza kujiandaa vizuri, lakini mchezo hatuwezi kusema kwamba sisi tunaenda kushinda tunaenda kufungwa. Kwa hiyo mtu atakayefanya vizuri na atakayepambania dakika 90 katika mchezo basi ndio atapata matokeo. Kwa hiyo ni sisi wachezaji kuwa tayari na kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90, ina maana tunaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo. Kikubwa ningependa kuwaomba mashabiki zetu, tunaamini ni jukumu lao, lakini tungependa kuwaomba wajitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao, kwani tunaamini ujaji wao wingi uwanjani basi ndio unatupa sisi morali na tutaweza kupambana katika dakika 90 na kuweza kuwapa furaha.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa tuko vizuri kama wachezaji, lakini pia walimu wetu wanazidi kutupa vitu katika maandalizi ya mechi ya kesho kutwa tukijaliwa. Kwa kweli tuna morali na tupo vizuri kwa mapambano, na kikubwa tunaahidi ushindi, mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Kwa nini timu yao? Uwepo wao ndio jitihada zetu zitakapoongezeka pindi tutakapowaona wamejitokeza kwa wingi. Ni mchezo mgumu, kila mtu anaelewa hilo kwa sababu mchezo wa dabi, lakini sisi kama wachezaji tushaondoa hiyo hofu na tupo tayari kwa mchezo huo kukabili. Mashabiki wajitokeze kwa wingi, kwa nini timu yao? Uwepo wao sisi ndio utatufanya tuwe na morali zaidi kuhakikisha tunaondoka na alama tatu muhimu.
Shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga Robert Muchunguzi, ambaye pia ni mkurugenzi wa Robi One Pharmacy na mdau mkubwa wa vitasa nchini, amewataka mashabiki wa soka kutokwenda na matokeo mkononi dimba la Benjamin Mkapa, huku akiamini kwamba klabu yake ya Yanga ina nafasi ya kuvuna alama tatu katika mchezo utakaowakutanisha miamba hao wa soka Jumapili, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV.
Si kwamba tunaongelea ushabiki, ukiangalia spidi iliyo nayo Yanga, ukiangalia kuanzia nyuma, kati, mbele, yani kila mmoja, ndio maana sisi unakuta yani kila mmoja anaweza kufunga kwa sababu spidi inayoenda nayo hii ni staili moja mpya ambayo kila mmoja anataka kuiga anashindwa, kwa sababu ukiangalia beki anaweza kufunga, mtu wakati anaweza kufunga, mshambuliaji anaweza kufunga, winga anaweza kufunga. Sisi hatuna mfungaji rasmi kwa sababu sisi tuna njia ya magoli na ni kuhakikisha tuna ushindi unapatikana pointi 3 na goli kama tatu zote inapatikana. Tunawaambia wana Simba kwamba wasije na Mkononi, na kama sisi tushapanga kabisa hatuna matokeo, lakini sisi lengo kubwa ni kumteketeza huyo mnyama. Kwa hiyo natumaini wana Simba we makini wasije panda pressure, maana mnaonaga kama wengine muda mwingine wanadondoka kule jukwani, wanadondoka ni zile pressure anakuja matokeo mkononi. Kwa hiyo nawaambia wafute hilo kabisa, wapime pressure zao ziwe nomo, wahakikishe wanakuja uwanjani. Kama pressure zao zinakuwa zinasuasua, wasije kaanguka huo uwanjani.
Mashabiki wa Yanga tawi la Gerezani Kariakoo hawana hofu na mchezo wa dabi kwa kuwa wana matumaini ya kuibuka na ushindi dhidi ya Simba Sports Club.
Tunachofanya sisi tunaenda kuwapiga jiwe la mdomo. Nadhani unajua ukishapigwa jiwe la mdomo, yani hata ubwabwa unaita uvava. Ndicho kitachotokea siku ya Jumatatu. Ndugu zetu baada ya kuita ubwabwa, nadhani mdomo wote utafumba au ataita uvava. Tunaenda kuonyesha tofauti kati ya sisi watani, kati ya sisi wananchi na ndugu zetu Makolo. Kwa kuwa tunawadai pointi tatu, pointi zetu tatu zipo kwao.
Hawa wanasubiri wakubwa tufanye, alafu wao ndo warudie. Sisi huwa tunafanya Max Day, Aziz Ki Day. Sasa wao wamekuja kinyume chake, wamekuja kama kumleta Kibu kama ndo mgeni rasmi. Sasa kwamba Kibu imekuwa kama ndo tunavyosema nini, Max Day ndo Kibu, ndo wenyewe wanamuita Kibu Day ndo siku hiyo, lakini sisi tunazima hizo zote.
Tujichanganye uwanjani, tufike mapema, hamasa iwe kubwa. Tunaamini ushindi upo na tusiwe na imani kwamba bana mechi itakuwa ngumu, kwa sababu watu wengi wanasema mechi ngumu, mechi nyepesi. Na ule mtani wetu Jumapili tukikosa kosa tatu tutampiga hata mbili.
Wanayanga tumejipanga, wanachama, viongozi, watu wote tumeshajipanga vizuri. Simba anakufa goli 4, Aziz Ki anapiga goli 2, Max Nzengeli anapiga goli 2. Tumemaliza mchezo na tukutane Jumatatu. Waandishi mtakuja Jumatatu kutuuliza, wewe uliziona vipi hizo goli 4?
Na nikusisitize kwamba lipia kisimbuzi chako shilingi 25,000 ili uweze kushuhudia mtanange huo jinsi utakavyokuwa. Mwishoni mwa juma hili nchini Ujerumani patachimbika kwa miamba miwili ya soka kukutana uso kwa uso, Borussia Dortmund watakaochuana na Bayern Munich. Taarifa ya Mahmud Zuberi nasomwa hapa na Rukaya Mbugita ikiangazia undani wa taarifa hiyo.
Jumapili patachimbika uwanja wa Signal Iduna Park kwa mchezo wa mahasimu wa ligi ya Ujerumani Der Klassiker, Borussia Dortmund wakiwakaribisha Bayern Munich kuanzia saa 2:30 usiku, mchezo ambao utakaoonyeshwa live kupitia Azam Sports 2 HD. Timu hizo zinakutana zikitoka kwenye mechi za raundi ya pili ya kombe la Ujerumani maarufu kama DFB Pokal. Bayern Munich ikitolewa na timu ya daraja la tatu Saarbrücken kwa kuchapwa jumla ya mabao 2-1 katika uwanja wa Ludwigspark mjini Saarbrücken, huku Borussia Dortmund wakisonga mbele kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Hoffenheim. Bao pekee la Marco Reus dakika ya 43 katika uwanja wa Signal Iduna Park hapo jana. Bayern Munich ipo nafasi ya pili katika Bundesliga ikiwa na jumla ya alama 23, huku Borussia Dortmund ikiwa nafasi ya 4 na alama zake 21 baada ya wote kucheza mechi 9 za ligi ambayo Bayer Leverkusen inaongoza kwa alama zake 25. Mara ya mwisho Borussia Dortmund kuifunga Bayern Munich ilikuwa ni Novemba 10 mwaka 2018 iliposhinda jumla ya mabao 3-2, lakini tangu hapo wamefungwa mechi 8 na kutoa sare mechi 1. Je, Jumamosi Bayern Munich wataendeleza ubabe kwa Borussia Dortmund kwenye Der Klassiker? Usikose kushuhudia mtanange huu kupitia Azam Sports 2 HD kuanzia majira ya saa 2:30 usiku.
Naam, tupate kwanza mapumziko mafupi, nitakaporejea tutaangazia walichokizungumza mashabiki wa Yanga mkoani Mbeya. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango, na nikusisitize kwamba hakikisha unalipia kisimbuzi chako mapema kuepuka usumbufu wa kimtandao ili basi uweze kuishuhudia dabi ya Kariakoo Jumapili hii majira ya saa 11 jioni. Na tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, mashabiki wa Yanga mkoani Mbeya wametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa Kariakoo Derby na kamwe hawatakubali kufungwa mara ya pili na mtani wao Simba Sports Club.
Kisasi ni haki, kwa hiyo kisasi kiko pale pale. Sisi utaenda kuangalia mwenyewe siku ikifika kana kwamba Yanga ni nini. Yanga ni nini? Kwa hiyo sisi tumejiandaa bana kwa ajili ya kuwakabili hao jamaa, wa maana haswa tunapata kisirani sana na yule mtu wao yule anavyoongeaongea maneno ya ajabu ajabu, ndipo anapotupa kasi ya ajabu sisi.
Tuna kosta zaidi ya 70
Tutaondokea tawi namba 18 Uyole. Kwa hiyo tutaanzia pale safari yetu pale Uyole Junction kuelekea siku ya tarehe 3. Tunakwenda kumpiga mnyama. Na kwa sababu hiyo wenzetu wanatakiwa kutafakari pia. Yanga hii huwa inapoteza mechi moja tu. Hata msimu uliopita tulipoteza na EF, ndio walitufunga na wao, si ndivyo?
Hapa atoboi. Hata kwa Mbeya City ambaye ameshuka daraja tukimwonyesha na Simba anapigwa Simba. Simba ana ujanja. Bla bla nyingi. Sasa shughuli tunaenda kuifanya tarehe 5. Ndio kipindi kienda kuishia pale.
Safari hii atamaliza Diarra, ndio atakimbilia mbele kufunga kule. Atatoka nyuma kwenda mbele kufunga. Sisi wote wanajimudu ni wafungaji, ila wajipange. Skudu atawachezesha kichapo cha kuwayumbisha pale pale, hata wangekuwa 6, hata wangekuwa 7. Sasa Diarra aliyoko kwenye mishale, jamani, Yanga tamu.
Ni mashabiki wa soka hao mkoani Mbeya wakizungumzia klabu yao kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Mashabiki wa Simba na Yanga mtaa wa Kirumba jijini Mwanza wametunishiana vifua, kila upande ukiamini utaibuka na ushindi kwenye dabi ya Kariakoo itakayopigwa Novemba 5 dimba la Benjamin Mkapa, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Innocent Alois anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Mimi sina hofu kuelekea mechi ya dabi, najua timu yangu itapata ushindi kuanzia goli 3.
Hao watu ni wadogo kwetu sana. Ni wadogo mno, yani wadogo mno, wanajua. Na mpaka sasa hivi wanaenda kucheza na Simba, wanajiuliza hivi, hivi huyu mtani kwetu tunaenda kucheza naye tunamzuia nani? Tuna watu wa show ngumu. Bado hujasema. Wewe tunaletea watu wanjanjawa.
Simba waje na mzee wao huyo mgeni rasmi Kibu Dennis ambaye anapiga mpira ambaye una direction. Tuwekee na yule mchezaji wao Baba Esther. Watuwekee na Baba Esther. Wana Simba wajiandae kisaikolojia kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Mwamba Rusaka. Baba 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 baba. Utaua goli mbili, goli mbili, goli mbili.
Tunaishia tulipo
Simba anamaliza kwa goli mbili. Hakuna kupapasa. Tunasema mpapaso kabla ya kupapasa na unapata mpapaso baada ya kupapasa mpapaso.
Mimi nasema mechi ya tarehe 5 Simba tutamkanda magoli 3. Yaani magoli 3. Hayo maneno manake wana maneno mengi, maneno mengi mpaka sasa hivi tunakereka.
Yaani kama anakufa chache hizi tatu, kikosi ni kile kile. Ali Salim, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Sheifondo Shemaloni ukuta wa Eriko, Eno Kinonga Baka, mgeni rasmi ndio Kibu Dennis, watani hawana chao. Hii siku ya Jumapili inaitwaje? Hata usipolala kutakucha.
Mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Lindi wameendelea kurushiana tambo za kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, ambapo kila mmoja anaamini ataibuka na ushindi kutokana na ubora wa kikosi alichonacho kwa sasa.
Yanga anakufa uwanja wa Mkapa huko anajiona. Ngapi? Kuanzia 4 mwisho 3.
Tuna imani na kikosi chetu kitaweza kufanya vizuri kwa sababu ile si dabi na dabi siku zote haiwi rahisi. Kikubwa tutapambana, na kwa mimi kama mimi naiamini timu yangu na hakika tutapata matokeo siku hiyo ya tarehe 5 da hapo.
Sisi tupo mkao kula. Yanga mpa kazi ya kuandalia watu maji ya kunawa na maji ya kunywa. Sisi kila anayekuja tunamfunga. Mpaka sasa hivi hatujafungwa. Tuna pointi 18. Tukimpiga yeye pointi 21, anayekuja yote hatumwachi. Ila naomba kutumia Azam TV marefa wa fair tarehe 5.
Aziz Ki anafunga magoli mawili, Nzengeli magoli mawili, Pacome magoli goli moja. Simba nakufa goli 5. Goli 5. Position inaongoza mimi, kila kitu inaongoza mimi. Goli 5.
Hapa kanda hii huku kuna Kiranjeranje, Mchinga, Mitwero na kuendelea, hao wanachukua gari ya kwao pia. Kwa hiyo tuna magari zaidi ya 10 ambayo yanaenda kutoka upande wa kusini. Lakini hayo yatakayotokea huko, makutano yatakuwa Lindi na tutaondokea Lindi kwa ajili ya kwenda kuchagiza uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 5. Kuondoka safari tutaondoka tarehe 4. Tutaondoka tarehe 4 kwenye saa 2 usiku. Tutafika kule usiku, asubuhi tutaamka kwenye uwanja wa Mkapa.
Tukitoka katika soka tuelekee sasa katika upande wa vitasa. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Shabani Kaoneka amewataka waandaaji wa mapambano ya masumbu nchini kumwandalia pambano dhidi ya bondia Karim Mandonga. Kaoneka ameyasema hayo alipofanya mahojiano maalum na Mshikemshike Viwanjani.
Mandonga ni mshikaji wangu, na kwa sababu ni mshikaji wangu nataka nimsaidie. Kumsaidia wangu siwezi kumpa pesa, ila mimi nataka promoter jitokeze, au sio bwana, nipigane naye tena ili aweze kuwa mjini, kwa sababu unajua mjini ndio maisha.
Mandonga simuoni mjini sasa hivi. Mimi nataka nimrudishe, sasa mimi ndo nilimpeleka mjini na nataka nimrudishe mjini. Kwa hiyo atokee promoter tupambane ili arudi mjini. Maana namtafuta sana hata kwenye mitandao sasa hivi simuoni. Sijui mshikaji wangu yupo wapi. Kwa hiyo naomba promoter ajitokeze, hata bwana Robi One Pharmacy. Fanya mambo tukutane na mshikaji wangu bwana, arudi mjini.
Bado nina shaka kama Mandonga ataweza kuvumilia.
Karim Mandonga kukutana hapa kati nyingine. Karim Mandonga kwenye matatizo. Karim Mandonga, Karim Mandonga, Karim Mandonga anataka kuinuka. Karim Mandonga anasema mimi bado. Karim Mandonga yupo kwenye hali ngumu, angalia sura yake inaeleza kila kitu.
Na ukiangalia sura ya Mandonga ni kama tayari imekubali.
Sura ya Karim Mandonga, Karim Mandonga kwa mara nyingine tena.
Na technical knockout.
Oh, Anthony Rupta anamaliza pambano. Karim Mandonga yuko hoi.
Naam, kufika hapo kuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.